Hivi wangapi wanajua kitu cha thamani kubwa sana? Ha? Eh? Kitu cha thamani kubwa sana. Hakuna eh? Basi kuna kitu cha thamani kubwa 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 sana, na siwezi hata kuelezea ni thamani ya namna gani, lakini ni thamani kubwa sana. Kuna vitu ambavyo ha? Unaweza ukaenda masokoni na usiweze kuviona ha? Kwa sababu ya thamani yake eh? Lakini kuna vitu vingine ambavyo vinapatikana supermarket tu, sio ambapo ukienda hata masokoni huwezi kukuta. Sasa huyu sijui nimwite kwa jina gani
Eh.
Nimwite kwa jina gani kwa jinsi ya thamani, jinsi alionayo ha? Lulu eh? Lulu,
Tafuta jina zuri la Kinyakyusa.
Nimwite nani la Kinyakyusa? Nimwite nani la Kinyakyusa? Sasa nitafute Kinyakyusa. Huyu ni mtu wa thamani sana sana sana. Naweza nikamfananisha na kitu kinachoitwa apple.
Wow.
Apple. Unajua tunda ambalo linaitwa apple, ukienda sokoni huwezi kulikuta, sio? Lakini ukienda supermarket unaweza kulikuta kwa sababu ya uthamani wake.
Yes.
Lakini pia angalia hata vifaa vya apple jinsi thamani yake ilivyo juu. Kwa hiyo huyu naweza nikamwita ni apple langu. Apple langu.
Wapi makofi mengi na vigelegele kwa apple lake mtu. Ah, umemaliza mheshimiwa?
Yeah.
Wacha we.
Kimeanza kuja kuja kidogo.
Asante sana. Mungu akubariki sana kwa kupata apple. Apple ndo tunda pekee ambalo yani hata ufanye nini huwezi kulikuta Mawenzi, na ndo tunda pekee ambalo linapanda ndege.